Naam, hili ni jopo la wachambuzi wa EFM ambao bado wanaendeleza mjadala mkubwa juu ya kitendo cha Dickson Job kuto kuitwa katika timu ya taifa, kuto kujumuishwa katika timu ya taifa, na ni jopo ambalo linaendeshwa na bwana mdogo kabisa, huyu ni Wilson Oluma aliyevaa miwani nyeusi hapa kwa mwanzoni kabisa. Wilson Oluma ama unaweza kumuita mzee wa Jambia, mmoja kati ya watu ambao wanamshutumu vikali sana Dickson Job ya kwamba amelisaliti taifa, amelisaliti taifa na amewasaliti wa Tanzania. Hivyo basi anapaswa kulipa fidia ya kwa nini amelisaliti taifa. Na hapana shaka hapa tunaye pia mkongwe huyu Maestro Ibrahim yupo hapa na katika kuelezea juu ya sakata hilo, naye amezungumza mambo mengi sana ni kwa nini Dickson Job hajaitwa katika timu ya taifa, lakini binafsi yeye anaeleza kwamba Dickson Job hajaitwa katika timu ya taifa kama tu ambavyo wachezaji wengine hawajaitwa. Kwa nini mchezaji ambaye of course na uwezo mzuri, lakini kuitwa katika timu ya taifa inategemea na matakwa na mipango ya kocha aliyoiandaa katika mechi husika. Kwa hiyo si lazima sana mchezaji ambaye wewe unamtaka ama fulani anamtaka, basi iwe pia kwa upande wa kocha naye amuhitaji, kitu ambacho katika football hakipo hivyo. Football ina minajili yake, football ina utofauti wake wa kimbinu na kimtazamo. Kwa hiyo basi kocha Hemedi Morocco na Juma Mgunda walichokifanya wanapaswa kuheshimika, wanapaswa kuheshimike, kwani ni makocha ambao wamepewa dhamana na taifa, wamepewa dhamana na nchi. Hivyo basi yapaswa pia kwa namna moja ama nyingine kuona namna gani pengine makocha hao wataendelea kuhudumu katika nafasi zao kwa maamuzi yale ambayo binafsi wamekuwa wakiyafanya. Hivyo basi hakuna haja ya kushinikiza wala hakuna haja ya kusambaza taarifa ya kwamba ameachwa kutokana pengine na utovu wa nidhamu, ameachwa, amelisaliti taifa. Ni hoja ambazo hazileti maana katika maendeleo ya soka la nchi, kwa maana Dickson Job ni bwana mdogo na ni mchezaji wa Tanzania. Of course anajaribu naye wakati mwingine kupitia changamoto kama binadamu ambaye ana moyo. Kwa hiyo katika swala hilo hapana shaka ni swala la kawaida linazungumzika, na kama mchezaji mwenye busara basi anaweza akaomba radhi na akaweza kusamehewa na maisha mengine yakaendelea. Na baada ya kulizungumza hilo, of course Maestro Ibrahim yupo pia hapa Gio Flair, huyu ni shabiki kindakindaki, shabiki lialia wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Alipozungumzia juu ya mustakabali wa Dickson Job, yeye binafsi alisema kwamba ni kama tu mwanajeshi ambaye anaenda vitani kwenda kuipigania taifa, alafu inafikia hatua mwanajeshi huyo anakimbia vita, hivyo basi raia wa kawaida watapoteza maisha kwa kuvamiwa na maadui. Hivyo Dickson Job ni ndio chanzo kikubwa cha yeye kufeli kwa timu ya taifa pale Ivory Coast katika michuano ya AFCON.